Okay, mimi kwa majina naitwa Avelina Lucas, ni daktari, lakini pia nipo hapa kama mwakilishi wa mkurugenzi wa kampuni ya Isha Investment ambayo inahusika na uzalishaji wa Isha Dental Care ambayo ni dawa ya meno. Tuko hapa na Jacqueline WOLPER kama balozi wa kampuni yetu ambaye tumemchagua kuwepo naye hapa, na ndio maana muda huu tuko naye hapa. Naomba nimkaribishe mbele yenu na amkaribishe usani.
Sawa, tutarudi baadaye kwako. Jackie, karibu.
Asante, nashukuru. Asanteni ndugu waandishi kwa always kuitikia wito. Na kila siku nasema kwamba waandishi nyie ni ndugu zetu, sisi ni ndugu zenu na nyie pia ni ndugu zenu. Actually nishukuru mkurugenzi na watendaji wake wa Isha Dental Care kwa kuniamini, kwa kunichagua mimi, na mimi nimekubali, na nafikiri tutashirikiana, yani tutashirikiana pamoja kupeleka hii Isha Dental Care, I mean Dental Care sambamba, kwa sababu kwanza nilianza kuitumia kabla ya kuni approach, lakini pia mimi nimekuwa ni mtu ambaye always ukiniona nasimamia jambo, labda niko balozi sehemu fulani, nakuwa nimejiaminisha, lakini nimethibitisha kwamba ni watu wa uhakika na mna vibali vyote na kila kitu, kwa sababu unapotengeneza jina kama star, unatengeneza jina lako kwa miaka mingi, alafu uje ukawe balozi tu kisa pesa kwenye bidhaa yoyote ile, tayari wewe una drop jina lako, lakini pia unakosesha uaminifu kwa mashabiki zako. Endapo mtu anakuja anatumia hii dawa akapata madhara yoyote, auchafuki wewe tu mwenye kampuni, unachafuka mimi zaidi, kwa sababu mimi kuna watu ambao wako nyuma yangu, kuna mashabiki ambao wanatamani kujua WOLPER anatumia dawa gani. Kwa hiyo kama mimi nawaambia WOLPER anatumia Isha Dental Care, lazima yule shabiki yangu atafata kile ninachotumia. Kitu kikubwa ambacho kilinifurahisha na kutaka na kukubali kuwa balozi wa hii Dental Care, mteja wangu alipokuwa anatoka usaha kwenye fizi ndo akatibiwa na hii dawa. Basi from there, hata kama msingekuwa mmenifanya mimi niwe balozi, ningekuwa balozi wa kujitegemea, kwa sababu mna bidhaa nzuri na dawa yenu ni nzuri sana. Kwa hilo nashukuru sana. Yes.
Na tunashukuru pia kwa kukubaliana na ombi letu kwamba uwe balozi wetu, na kama ambavyo umeshaelezea mwanzo kwamba dawa yetu uliitumia kwanza mwanzo kabla hatujafikia hatua ya kufanya kuwa balozi wetu, na ukaona kabisa hii dawa inafaa na wewe unafaa kuwa balozi na kufikisha dawa hii kwa watu wengi.
Yes.
Kwa kweli tunawaahidi Watanzania kwamba kupitia dawa hii na kupitia wewe kuna kitu kizuri watakuja kukiona kwenye mabadiliko makubwa kwenye meno yao na afya yao nzima ya kinywa. Kwa sababu dawa yetu tunasema tumeitengeneza kwa madini ambayo ni very strong, ambayo ni madini muhimu sana kwenye meno, ambayo tunaita fluoride, ambayo tunategemea kama mtu akiwa na shida ya meno, aidha meno kuoza au anapata maumivu makali sana ya meno au ana kinywa kichafu, anapata harufu kali mdomoni na meno yake sio masafi, tunategemea dawa yetu itafanya kazi kubwa sana kwenye kurekebisha hayo mambo, kwa sababu ina madini ambayo ni muhimu kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini pia ukiachana na hiyo, dawa yetu ni dawa ambayo ni very unique kwa sababu tumeitengeneza katika mazingira ambayo ni very classic, lakini pia utengenezwaji wake umezingatia mahitaji ya Watanzania. Tumeitengeneza nchi za nje ambayo ni China kwa kuzingatia ubora, quantity na pia maendeleo ya teknolojia ambayo wanayo wenzetu kule nje, lakini formulation yake ya design na design yake yote imefanywa na Mtanzania na madaktari ambao wamekaa wakaona kwamba Watanzania wengi wanapata changamoto za kinywa, kwa hiyo tukafanya hiyo formulation. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Watanzania kwa sababu tunaamini kupitia dawa yetu watakuwa mabalozi wazuri sana kwenye changamoto zao za vinywa.
Okay.
Yeah.
Nashukuru.
Okay, WOLPER, tuambie kuhusiana na hizi bidhaa. Tutakuwa tunaziona kwenye Instagram page ya kwako peke yake ama tutakuwa tunazikuta pia dukani kwako? Tunafahamu pia na wewe ni mfanya biashara, unafanya biashara kama sasa hivi tumeona wafanya biashara nyewe bana, sasa hivi kila product sasa hivi mnataka muuze. So far tutazikuta pia dukani kwako hizi bidhaa ama ziko vipi?
Actually hizi bidhaa ziko mwezi wa 3 sasa hivi dukani kwangu, na nimekwambia nimepokea majibu mazuri ya hii dawa na ndio maana nimekubali kuwa balozi. Narudia tena, hata kama sio kwangu tu na kwa mastaa wengine na wasii, usikubali kuwa balozi kwenye bidhaa usiyokuwa na uhakika nayo. Thibitisha bidhaa, tengeneza jina lako, kwa sababu umetoa jina lako mbali, umeanzia mbali. Usije ukathubutu kupewa pesa au kurubuniwa kuwa balozi wa bidhaa ambayo huna uhakika nayo. Kwa nini nilitaka ikae dukani kwangu ili nianze kuuza nipate majibu? Nimeiweka dukani kwangu, nimepata majibu mazuri, umeona? Nimepata majibu mazuri na ndio maana nimekubali kuiweka dukani kwangu. So dukani kwangu ipo, inapatikana, lakini pia itapatikana maduka mengi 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 ya tofauti, hata kwa kina Mangi ipo na itakuwepo. Nilimshauri mkurugenzi wa hii kampuni apeleke hata kwenye maduka ya Mangi. Jamani, watu wana matatizo ya meno. Mimi mmojawapo, mimi nilikuwa na pengo, nilikuwa nikicheka watu wananicheka, huyu naye sijui hivi, lakini tabasamu lake lina mapengo. Kwa hiyo nilikuwa natamani kuwa balozi wa dawa yoyote ya meno ambayo ina ubora, na kweli hivi nimeona kama hii Isha Dental Care iko ina ubora, na ndio maana nimekubali mimi kuwa balozi. Kwa hiyo kwangu itakuwepo. Ni kwa nini kwangu sitaki kuweka product ambayo haina uhakika? Ni kwa sababu ya kutengeneza jina. Sitaki kuharibu jina langu kisa pesa. Kwa hiyo karibuni sana, na nawaaminisha kwamba mtu yoyote mwenye shida ya meno aje achukue hii. Ni nzuri, affordable, bei za Kitanzania, na kuaminisha kwamba mimi ni dawa nzuri mno mno. Una matatizo ya meno, unajua kuna mtu unaweza kuwa mume wako anavuta sigara, upendi ile harufu. Sasa mwambie akirudi nyumbani achukue Isha Dental Care, asukutue, muweze kulala vizuri. Jamani, harufu ya sigara ni mbaya, inanuka. Hey. Baby kaje hapo, nishawahi kuwa na rafiki yangu alidate mtu ambaye anavuta sigara. Sasa yeye analalamika kila siku, mume wangu jamani, nashindwa kukisi naye, nashindwa kisa nini? Harufu. Kumbe bwana, mtu anayevuta sigara anakuwa na harufu mbaya, kinywa kinakuwa na harufu mbaya endapo ulikuwa hujatumia dawa ambayo inatoa ile harufu. Basi Isha Don't Care, I mean Dental Care inakusafisha na kufanya kinywa chako kiwe na harufu nzuri. Kwa hiyo baby girl, njoo mchukulie mwanaume wako hii product utumie na atumie ili uweze kuwa huru kumpa mdomo wako. Oh yes.
Ladha na test yake ikoje mdomoni?
My friend, ni nzuri sana.
Labda iko tofauti au?
Yaani kiukweli ni nzuri. Yaani tuweke vyote pembeni, lakini ni ina harufu nzuri, ina hebu jaribu kueleza vitu ambavyo sivijui kiscience, kidokta kabisa.
Hivyo. Okay.
Unajua mimi ni dokta wa skin, sio dokta wa meno.
Exactly. So kwa kuongezea hapo, kulingana na formulation yake, yani kitu ambacho kinatofautisha dawa yetu na dawa zingine ambazo tunazifahamu na ambazo zimekuwa zikiwepo, kitu cha kwanza kabisa hatuiti dawa, tunaita tiba dawa.
Yes.
Kwa hiyo unasafisha meno lakini unatibu meno at the same time. Lakini kitu ambacho ni very unique kwenye hii dawa ni kwamba yani ukiweka mdomoni on the spot you feel the difference. Yani kuna ladha fulani hivi ambayo yani ni very unique. Yani unasikia ladha at the same time unatoa harufu mbaya mdomoni. Kwa hiyo unapata majibu on the spot. Hicho ndio kitu ambacho kinatofautisha dawa yetu na dawa zingine.